Here so we can hear the word.
Nilikuwa najitayarisha ili tusikie neno.
We are so blessed this morning to have our brother Lawrence to do the interpretation and translation.
Tumebarikiwa sana asubuhi ya leo kuona ndugu yetu Lawrence aweze kuweza kutafsiri.
You know, most of the times we only remember some gifts and we forget others.
Wajua, wakati mwingine tunakumbuka tu vipawa zingine, tunasahau zingine.
But wait until Baba Roba is not here,
Lakini ngoja mpaka wakati Baba Robert atakuwa hapa,
some of us will find he's necessary.
watu wengine wataona kwamba kwa kweli anastahili.
But we thank God for all gifts in the house.
Lakini tumshukuru Mungu kwa talanta zote ndani ya nyumba.
I'm blessed this morning.
Nimebarikiwa asubuhi ya leo.
I said today I will introduce myself.
Nimesema leo nitajitambulisha mwenyewe.
And I want to tell you that I'm a citizen of heaven.
Nataka kuambia kwamba mimi ni raia wa mbinguni, napitia tu.
I'm passing by. I came here a few decades ago.
Nilikuja hapa miaka kadhaa iliyopita,
And soon, someday, I will go back home.
na kisha karibu siku zingine nitaenda nyumbani.
I also wanted to tell you I'm an ambassador.
Nataka kuambia pia mimi ni balozi.
You know, I was thinking the other day, if you found the ambassador of the U.S.
Nilikuwa wakati mwingine kwamba ukikutana na balozi wa Marekani
Crisscrossing in Kibera and eating mituras there, you would think he has a problem.
umpate kule kijijini Kibera kila mitura, utafikiria amepagawa.
And I'm very sure if he opened a retirement account in Kenya, his government would have a problem with it.
Najua kwamba hata akiweza kustaafu abaki Kenya, serikali yake itakuwa na shida naye.
That's how we ought to live.
Hivyo ndivyo tunapaswa kuishi,
Because the Bible tells us we don't have an enduring city.
kwa sababu Biblia inatuambia hatuna mji wa kuishi, sababu tunaelekea nyumbani.
Because we are going home. And people who say such things declare plainly
Na watu wanaotaja maneno kama wanatangaza katika maombi
that they are looking for a city whose author and designer and builder is God.
ya kwamba watazamia mji ambaye mwanzilishi na mwenye kuitengeneza ni Mungu.
We do not have an enduring city.
Hatuna mji wa kudumu.
And knowing that, we make our aim to please Him.
Na tukijua hivyo,
We make it our goal to please Him.
tunafanya kuwa kawaida yetu kupendeza.
That's what Paul tells us.
Hivi ndivyo Paulo anatuelezea.
We are going to hear the word today.
Tutasikia neno siku ya leo,
I believe we have a good word from the Lord.
na naamini kwamba tuna neno zuri kutoka kwa Bwana.
His word is always good.
Hili neno kila wakati ni zuri,
But I will attempt to do something I used to do when I was younger.
lakini jaribu kufanya jambo nilikuwa nikifanya nikiwa bado kijana mdogo.
I always used to sing before I ministered.
Nilikuwa na uzoefu wa kuimba kabla sijatumika.
Believe it or not, probably if you haven't heard, I used to sing.
Kumbuka, amini msiamini, labda hamjaisikia, kwa hakika nilikuwa nikiimba.
And with the help of the team, I'm going to sing this hymn, My Jesus, I Love You.
Na kwa msaada wa kikundi nitaimba kwa Biblia inasema, Yesu wangu nakupenda, najua kwamba wewe ni wangu.
I know thou art mine. I love thee for wearing the crown for me.
Napenda vile ulivyovaa taji kwa niaba yangu.
I won't sing the whole song because we don't have all that time.
Sitaimba wimbo wote sababu hatuna muda,
But it's good we do that.
lakini ni vyema kufanya hivyo.
If you know the song, you can join.
Kama unajua wimbo unaweza jiunga nami.
It's not my copyright. I didn't write it.
Si wimbo wangu, sikuandika mimi.
All right, I'm joyful this morning. I don't know whether you have noticed.
Nina furaha siku ya leo.
The song goes like this.
Wimbo unaona namna hii.
If I don't get the key, my brothers will get me the key. All right. My Jesus, I love. Is that a good key? Okay. My Jesus, I love thee. I know thou art mine. For thee only fullness of sin I resign. My gracious
Tunakupenda,
We love you for wearing that crown for us.
tunakupenda kwa sababu ya kuvaa taji kwa niaba yetu,
And one day in mansions of glory,
na wakati mmoja katika nyumba za utukufu
and with endless delight we will sing unto you.
tutafurahi kuishi nawe na kukuimbia.
When we sing with the angels and when we say with the 24 elders and the four creatures, thou art worthy, thou art worthy who lives forever.
Tutakapoimba na malaika na wazee 24 na viumbe vinne vilivyo vikisema, wewe wastahili unayeishi milele.
With the 24 elders we will cast our crowns and tell you you are worthy to receive glory and dominion and power and majesty and might, for thou hast given your life to purchase unto our God a people without spot or wrinkle or blemish or any such thing.
Pamoja na wazee 24 tutavua taji zetu na kuamuru kusema, wewe ndio wastahili kupokea heshima, utukufu na hata milki yote, kwa sababu umetununua kwa gharama.
Hallelujah. But before that, we want to tell you this morning we love you.
Na kabla hapo kuambia asubuhi ya leo kwamba tukupenda,
We pray that this morning you minister to us.
tuomba asubuhi ya leo uweze kutuhudumia.
Let the power of the Holy Ghost draw us as we listen to your word.
Wacha nguvu za Roho Mtakatifu zituvutie tunaposikiza neno lako,
And capture those areas that have never been captured,
na tuguze mahali tujaguswa tena,
so that we may surrender those areas of our life where we have never surrendered.
ili tukupatie sehemu za maisha yetu ambazo hatujakupatia bado.
Draw us to you this morning. Draw us to you, our Father.
Tuvutie kwako asubuhi ya leo, tuvutie kwako wewe Baba yetu,
So that finally, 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 we may be the people that God has desired us to be.
ili mwisho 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 tuwe watu ambao Mungu unatumai tuwe.
Make us what you have always desired to make us.
Tufanye vile umekusudia kila wakati kutufanya.
Capture those areas of our life where we have never surrendered.
Gusa sehemu za maisha yetu ambazo bado tutakuachilia.
Capture young men to love you.
Gusa huyu kijana akupende.
Capture young ladies to love you.
Gusa hata huyo dada akupende.
Draw our children to the cross where Jesus was crucified.
Vutia watoto wadogo kwa msalaba ambapo Yesu alisulubiwa.
Draw our men and women to the cross of Jesus wherein you are crucified,
Vutia kina baba na hata kina mama kwa msalaba ambao ulisulubiwa,
so that we may see as thou art.
ili tukuone vile ulivyo.
We want to see Jesus this morning.
Tunataka kuona Yesu asubuhi ya leo.
Heal the brokenhearted, our Father.
Ponya mioyo iliyovunjika Baba.
Heal those who have diseases this morning.
Ponya walio na magonjwa asubuhi ya leo.
Heal the blind eyes and cast out devils.
Ponya vipofu na uweze kukemea mapepo
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
That name that is above every name.
Hilo jina ambalo limepita majina yote.
Oh, great shepherd of the sheep, we come to you this morning. The bishop of our souls, we are here this morning.
Wewe askofu wa mioyo yetu kwa hapa asubuhi ya leo,
Draw us closer to you so that we may see as you are.
tuvutie karibu nawe ili tukuone jinsi ulivyo katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes I feel like I'm loving God so much
Nasikia kupenda Mungu sana.
because, believe it or not, there are some areas that were never surrendered in my life.
Mwamini msiamini, kuna sehemu katika maisha yangu ambazo sikuwa nimepatia Bwana kabisa.
But as I continue to reflect myself in the mirror of the Word of God,
Lakini napoendelea kujitazama kwa kioo ambacho neno la Mungu,
I see those wrinkles on my face.
naona uso ambao umekunjika kunjika,
And I see those blemishes.
na naona hata uchafu chafu huo kidogo,
And I continue to apply the cream of the Word of God,
na naendelea kupaka cream ambayo ni neno la Mungu
so that eventually I may look like the face of His dear Son.
ili niweze kufanana na uso wa mwanaye ampendaye.
The Bible says we are being transformed from glory to glory.
Biblia inasema kwamba tunapandishwa utukufu hadi utukufu mwingine.
God is trying to carve out of this rock that is so rough, out of you, the image of His dear Son.
Mungu anajaribu kuchonga kutoka kwa mwamba huu wa mfano ambao utafanana mwanawe Mpendwa.
I will ask these children I love so much to keep quiet.
Na nitauliza watoto wanaopenda sana waweze kunyamaa kimya,
Because, you know, children, especially when you're in the same family. I grew up in a big family.
kwa sababu wanakuwa katika jamii kubwa.
Believe it or not, we were 9 of us. I don't know how our mom handled us.
Mwamini msiamini, tulikuwa 9 katika familia, sijui mamangu aliweza vipi,
And especially with me being that part of the family.
na haswa mimi kuwa baadhi ya familia,
Because the person you see now is not the person I was.
sababu mtu unayemuona sasa sio mtu aliyekuwa wakati ule.
I was not always that person.
Sikuwa vile yule mtu,
I didn't always do things that were very good and glorifying to my parents.
sikufanya mambo yalikuwa mazuri na kupendeza kwa wazazi wangu.
I was one thing to my parents
Nilikuwa na wazazi wangu wakati mmoja,
because you didn't want to mess with my mom.
sababu sikuwa nataka kukasirisha mamangu.
But when I went out there, that's when I caused trouble.
Lakini nikienda kule nje, huko ndiko nilifanya mambo yasiyofaa.
And so when you grow up in a big family, there is all this sibling rivalry.
Ukikuwa katika familia kubwa, kuna kupitana kwa watoto na ni kawaida.
And it's normal. But that was not the topic I was going on. I got distracted.
Na nimeondolewa katika ujumbe ambao niko nao.
I was telling my wife last Sunday
Nilikuwa nikimwambia mke wangu Jumapili iliyopita,
that there is a reason I always try to sit in front of the church.
kuna sababu ambayo najaribu kukaa viti vya mbele kanisani.
Because even in class, I always used to sit in front.
Hata katika darasa nilikuwa nakaa mbele,
Because I'm very observant.
kwa sababu mimi mtu ambaye ana mtazamo
And I'm easily, easily distracted.
na pia ninaweza kuondolewa kirahisi.
One thing leads to another.
Jambo moja linapeleka kwa lingine,
And then I'm building all these castles in the air.
na za kujenga manyumba hewani.
That's me.
Huyo ni mimi,
But he loves me just the way I am.
lakini nalipenda vitu nilivyo.
So this past week,
Juma ambalo limepita
I went for work to Pensacola, Florida. I went to Pensacola, Florida
nikaenda kazini Pensacola, jimbo la Florida.
for work.
Nilikuwa kazini
And all along, I knew what I was going to speak about, but I was trying to frame it and I couldn't get it.
na sikujua nitazungumza nini. Nilikuwa naliona lakini nilikuwa najaribu kutengeza tengeza.
And when I went to Florida, if you know one thing about Pensacola,
Na ukienda Florida, kama unajua jambo moja kuhusu Pensacola,
especially if you have been in the Christian circles for some extended period of time,
haswa kama umekuwa Mkristo kwa muda fulani,
you will remember that in Pensacola in 1995,
utakumbuka katika Pensacola mwaka 1995
there broke this big revival at Brownsville Assembly of God.
kulikuwa na uvuvio mkubwa sana katika Brownsville Assembly of God.
It was on the Father's Day,
Ilikuwa siku ya kina baba,
and this man of God that has since gone to rest with the Lord,
na huyu mtu wa Mungu ambaye ameenda kuwa na Bwana,
Evangelist Steve Hills,
mwinjilisti Stephen Hills,
was called to minister by his friend, Mr. Kilpatrick.
aliitwa kuhudumu na rafiki yake Kilpatrick.
And when they were there, they were going for one day.
Na walipokuwa kule ilikuwa ni kwa siku moja,
But revival broke out and they ended up having meetings for 5 years.
na uvuvio ukachipuka na wakawa na mkutano wa siku 5.
And in 1996, when I came here, I really wanted also to go to Brownsville.
Na mwaka 1996 nilipokuja nilitaka kwenda Brownsville,
But because of resources, the church I was attending, everybody was going, I couldn't make it.
lakini kwa sababu ya mapato kanisa nilikuwa nikienda kila mmoja akaenda, lakini mimi sikufua dafu.
But God is never late, because this week I managed to go to Pensacola, Florida.
Lakini Mungu hachelewi, kwa sababu juma hili nikaweza kwenda Pensacola.
And when I was there for work, I went to Brownsville Assembly of God.
Na nilipokuwa kule kazini nikaenda kanisa la Brownsville Assembly of God.
And I saw two ladies. It was late in the evening. I saw two ladies coming from the church offices.
Ilikuwa ni jioni, nikaona kina dada wametoka katika ofisi ya kanisa,
But I didn't want them to distract from my mission.
na sikutaka kuwahusisha katika mambo yangu.
I walked to the other side of the church. I parked quickly.
Nikapita upande mwingine wa kanisa, nikaegeza gari yangu.
And there is this imposing, great-looking big church. It's a big church.
Ni kanisa ambalo ni kubwa ukiliona, lina ukitazama ni maridadi, lakini hakukuwa na watu.
It still looks beautiful, though there were no people. I was so overwhelmed by what I thought to be the presence of God.
Nilikuwa na wingi ambao nilifikiria ni uwepo wa Mungu,
And I found myself on the concrete, kneeling down and worshiping the King of Kings.
na nikajipata kwa sakafu nimepiga magoti kuabudu mfalme wa wafalme.
And then There came this person on a bike, on a bicycle.
Na kaja mtu mwingine akiendesha baiskeli,
You can tell she's homeless.
yeye hana makao.
And I was just preparing to get back into my car.
Na nikasema nitajitayarisha kurudi kwa gari yangu.
And she said, help me with change.
Na akaniambia nisaidie na hela kidogo.
And you know, I've long learned from a certain pastor not to not give people money. I give them money.
Nimejifunza kwa mchungaji mwingine kwamba kutopea watu pesa.
Because I don't give them just for their sake, but for my sake.
Siwapatii kwa sababu yao, lakini kwa sababu yangu.
Because it keeps my heart pliable and soft. It keeps my heart soft.
Inaweka moyo wangu na kuwa nyororo.
Because we are very judgmental, we Christians, especially we Pentecostals.
Kwa sababu sisi tunahukumu sana sisi Wakristo, haswa sisi wa Pentekoste.
Because we haven't gone to heaven, so we are very judgmental.
Kwa sababu bado hatujafika mbinguni, sisi tunahukumu sana.
When they give you for money, instead of thinking you're stingy, you know what we normally say?
Wakikuuliza pesa,
Instead of thinking you're stingy, you think something different.
kutofikiria kwamba hauwezi kupatia, unafikiria jambo lingine.
We think, oh, he's just going to use the money on drugs.
Huyu ataenda kutumia hizi pesa kwa madawa kulevya, labda ataenda na kunywa,
Maybe they will go and drink it. And you give yourself an excuse to not give.
na unajipatia mwenyewe sababu ya kutompeana.
Yet the Bible says, give to him who asks.
Lakini Biblia inasema mpatie mwenye anauliza.
It doesn't say ask what they are going to do with it before you give.
Haijasema uliza unafanyia nini kabla hujatoa.
And actually the Bible says some people welcomed angels not knowing.
Na Biblia inasema watu wengine wakakaribisha malaika pasipo kujua,
And now you'll never know whether this was an angel.
na huku hasikujua kama huyo alikuwa ni malaika.
Because why did she walk all the way from the other side of the street
Kwa sababu kwa nini alitembea kutoka upande ule mwingine wa barabara
and come to this one car standing in a parking lot to ask for money?
na nakuja kwa hii gari moja ambayo imeegezwa, nauliza pesa?
And so I gave her some money.
Kwa na kisha nikapatia pesa fulani,
Not a lot, but enough to buy a coffee and maybe a donut.
si mingi sana, lakini ilitosha kununua kahawa ama kitu kingine.
And then God started speaking to me.
Na kisha Mungu akaanza kuninenea,
And I thought, my coming here is a good thing, but that is always the problem with human beings.
na nikafikiria kuja kwangu hapo kulikuwa ni jambo nzuri, lakini hii ndio shida na mwanadamu,
Because God appears to us in a certain place,
kwa sababu Mungu atokea kwetu kwa mahali fulani
and we stop worshiping the God of the place and we start worshiping the place.
na tunaacha kuabudu Mungu wa mahali hapo, tunaanza kuabudu mahali hapo.
That is why we have all these big cathedrals and mosques and synagogues and all the other monuments.
Hii ndio sababu tuna makanisa makubwa, masinagogi na misikiti,
But you look for God in those monuments, He long left.
na unatafuta Mungu kwa mahali hapo, lakini hayuko.
And I started reading on the burning bush
Na nikaanza kusoma kichaka kilichokuwa kinaungua, kitabu cha Kutoka,
in the book of Exodus about how Moses saw the burning bush
vile Mose alivyoona kichaka kikichomeka
and how God spoke to him out of the burning bush.
na vile Mungu alimzungumzia kutoka kichaka kilichokuwa kinaungua.
He drew near, and we know the story, remove thy sandals, for the place where you are going is holy.
Akasongea karibu, tunajua hadithi, vua viatu vyako, maana mahali umesimama patakatifu.
But the burning bush itself is not the most important thing.
Na kichaka kinachoungua si jambo muhimu sana,
It is what happens on the inside of the person who sees the burning bush.
ni kile kinafanyika kwa mtu, ndani ya mtu ambaye ameona kichaka kikiungua.
This building is a building like any other.
Mjengo huu ni mjengo kama mwingine,
But if you come here and nothing changes inside your heart, Sunday after Sunday, Wednesday after Wednesday, fasting after fasting,
lakini ukija hapa na jambo lolote lisitendeke, Jumapili mara Jumapili, Jumatano mara Jumatano, kufunga na kufunga kwingine,
it would all be meaningless.
itakuwa haina maana.
There was a reason why God appeared at the burning bush.
Hii kuna sababu Mungu alitokea kwa kichaka kilichokuwa kinaungua.
It is during the experience at our burning bush that we receive the calling that will become our mission.
Ni katika ufahamu wa kichaka kinachoungua ambao tunapata mwito wetu ambao inakuwa ni misheni yetu.
Our fasting week ought to be the burning bush for us to receive our commission and our commitment.
Juma letu la kufunga ilikuwa kichaka kinachoungua, tupate mwito wetu na hata kujitoa kwetu.
Our Sunday morning experience and the songs that we sing ought to be a burning bush for us to receive our commission.
Jumapili yetu na nyimbo tunazoziimba zinapaswa kuwa kichaka kinachoungua kwetu sisi, tupate mwito wetu na hata tupate misheni yetu.
You see, Moses did not see the burning bush and then erect a big cathedral there.
Wajua Musa kuna kichaka kiungua na akajenga kanisa kubwa pale.
I can even pick the name he would have called it.
Naweza pia kuchukua jina ambalo angeliita
Something like the Holy Ghost Praise of the Burning Bush Experience Cathedral.
kitu kama Roho Mtakatifu kichaka kiungua na mambo kama hayo.
You know we are good with names.
Wajua ni mimi ni mzuri majina.
The Pentecostal experience of the Burning Bush Saints.
Amen.
You know, we get these names and probably end with ministries
Unajua tuna haya majina na labda ishe na huduma
and do nothing with that monument.
na usifanye chochote na jengo hilo.
That's not what Moses did.
Hivi sivyo Mose alivyofanya.
He drew near and he heard his commission.
Akasogea karibu
I want you to go to those forgotten people.
na akasikia mwito wake, nataka uende kwa wale watu waliosahaulika.
We ought to come here every Sunday and here, I want you to go back to the oppressed people that you work with.
Tunapaswa kuja hapa kila Jumapili na tusikia kwamba nataka uende kwa wale watu waliofinyiliwa unaofanya kazi nao.
Out where they live and out where they die, I want you to go there.
Kule nje wanakoishi na kule nje wanapokufa, nataka uende huko.
That is the meaning and the purpose of a burning bush experience.
Huu ndio mfano wa kichaka, huu ndio mfano ufahamu wa kichaka kinachoungua.
The fact is, we do not have holy places, we only have a holy God.
Ukweli ni hatuna mahali patakatifu, tuna Mungu mtakatifu.
We ought to have an experience at the burning bush that changes the trajectory of our life.
Inatupasa tuwe na uzoefu wa kichaka kinachoungua ambao utafanya msukumo na mabadiliko katika maisha yetu.
Something that will change the direction of your life.
Kitu ambacho kitageuza mwelekeo wa maisha yako.
But for me to come every Sunday and have a burning bush experience,
Lakini kwangu kuja kila Jumapili na uzoefu wa kichaka kinachoungua
and wait until next Sunday and come and have another one,
na ngoja mpaka Jumapili ijayo utakuwa na wakati mwingine.
that's the problem with us Christians.
Ndio shida nasi wa Kristo.
You see, a man called Jacob, I shared about him with you a few weeks ago.
Unaona, mtu anayeitwa Yakobo ambaye nilishiriki nanyi majuma kadhaa yaliyopita,
Jacob sees God at Bethel.
Yakobo anamwona Mungu Betheli,
And he had a wonderful experience with God.
na akakuwa na wakati mzuri na Mungu.
But later on, when he gets into trouble,
Lakini baadaye alipoingia katika shida,
because his sons have killed the neighbors out of revenge,
kwa sababu wanao wamewaua majirani sababu ya kujilipishia kisasi,
he picks himself and goes back to Bethel to seek God there.
anajichukua mwenyewe na anarejea Betheli kumtafuta Mungu.
Now, look at this.
Sasa hebu tazama hapa.
God is a God of all places.
Mungu ni Mungu mahali kote.
You don't have to wait until you go to Bethel to go and offer your sacrifice there.
Haipasi ungoje mpaka uende Betheli utoe dhabihu yako kule.
You don't even have to wait for a holy man of God to bring you in.
Haupasi hata kungojea mtu mtakatifu wa Mungu aweze kukuleta ndani,
Because the curtain at the temple split into two.
kwa sababu pazia katika hekalu ilipasuka mara mbili,
So that all of us can walk into the Holy of Holies, into his holy presence.
ili sisi wote tuweze kuingia katika mahali patakatifu pa patakatifu, katika utakatifu wake.
Yes, God is no longer only in the church.
Ndiyo, Mungu hayuko tu kanisani,
He's no longer in Jerusalem.
hayuko kule Yerusalemu.
I told you we have a problem with monuments.
Nimekuambia tuna shida na miraba iliyowekezwa.
I have never gone myself to Israel.
Mimi mwenyewe sijazuru nchi ya Israeli,
I have never had a passion to go to Jerusalem.
sijapata hiyo tamaa ama sijapata kwenda kuona Israeli.
Now, if you have that desire, I'm not saying there is anything wrong with it.
Lakini kama umekuwa na shauku hii, semi kuna shida nayo,
Actually, I would encourage you to go.
kwa hakika nitakuweza kukutia moyo uende.
I am adventurous and I intend to go to Israel and probably hike one of those mountains.
Mimi napenda kutembea tembea, lakini natumai wakati mmoja nitaenda Israeli milimani hiyo.
But the truth is, you can go to Jerusalem a sinner and you come out a sinner.
Lakini ukweli ni uweze Yerusalemu ukiwa mwenye dhambi na urejea ukiwa mwenye dhambi.
Because truth be told, how many sinners live in Jerusalem?
Lakini ukweli waambiwe, lakini watu wangapi wenye dhambi wanaishi Yerusalemu?
You can even And dip yourself in the pool of Bethesda.
Waweza enda ujiweke katika birika ya Bethsaida,
And then from there you go, you be baptized again in the river Jordan.
na kutoka hapo uende ubatizo mara tena mto Yordani.
And you can even go to Calvary, the hill on which our Lord was crucified.
Na unaweza enda mlima wa Kalvari pahali Bwana wetu Yesu aliposulubiwa.
You can go and camp at the Wailing Wall. The Wailing Wall, you know the wall in Jerusalem.
Unaweza enda hata katika kuta ya Yerusalemu.
You can do all that, but unless your heart is changed on the inside.
Unaweza kufanya mambo haya yote, lakini ila tu wakati moyo wako utabadilishwa toka ndani.
We can baptize you in the river Jordan.
Tutakubatiza mto Yordani,
You go in a dry sinner, you come out a wet sinner.
uende mwenye dhambi umekauka, utoke mwenye dhambi ambao umeloa maji, sababu hilo jambo lazima litoke ndani.
Because that change has to come from within. And so I found out,
Na kisha nikapata,
just as I told you that there are no holy places, there is only a holy God,
kama nilivyowaambia kwamba kuna mahali patakatifu ila tu Mungu mtakatifu.
that God is desiring one thing of us.
Mungu anapenda jambo moja toka kwetu.
And before this service is over, if you listen carefully, I will tell you.
Na kabla ya ibada hii haijaisha, kama utaweza kusikiza kwa makini, nitakuelezea.
And be careful, this message can change you.
Na umakinike, kwa sababu ujumbe huu unaweza kubadilisha.
You know, sometimes they announce on the TV and they say, the following program
Unajua kuna advertisement kwa televisheni zinasema kipindi kinachofuatia,
might be offensive to some listeners.
kipindi kinachofuatia kinaweza kuwa si kizuri kwa wanaosikiza.
I have a disclaimer this morning.
Nina kutahadhari kidogo siku ya leo.
The following program might change your life.
Kipindi kinachokuja kitabadilisha maisha yako.
And they say, if you cannot handle what is about to follow, you can shut off the TV or walk out.
Na wanasema kama huwezi kustahimili chochote kitakachotendeka, funga televisheni yako na uondoke.
If you don't want to handle the anointing that is coming soon,
Kama hautaweza kustahimili upako unaokuja hivi karibuni,
you may shut your ears and probably walk out.
unaweza funga masikio yako na labda uondoke nje,
Because the Holy Ghost is in the business of transforming lives.
kwa sababu Roho Mtakatifu katika biashara kubadilisha maisha.
God is able to transform the weakest Christian here.
Mungu ana uwezo wa kubadilisha Mkristo ambaye ni mdhaifu hapa,
That person who thinks they are very insignificant.
mtu ambaye anasikia kwamba Yesu wa maana,
The person who thinks I'll never be used because I'm not educated.
mtu anayesikia kwamba siwezi kutumika sababu sijasoma,
The person who thinks I'm just new in the US.
mtu anasema mimi tu ni mgeni hapa Marekani, hata sijulikani, sijui hata kuomba.
I'm not even known. I don't know how to pray. You shall receive power once the Holy Ghost has come upon you.
Utapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atakapokujia,
And you shall be my witnesses in Jerusalem, Judea, and to the utmost parts of the earth.
na mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Yudea na hata miisho ya dunia.
God is in the business of changing lives.
Mungu katika biashara kubadili maisha.
He has not always used the strong and the mighty and the rich and the educated.
Hatumii tu wenye nguvu, wenye fedha na waliosoma.
The Bible says they looked at Peter and John and those others of them,
Biblia inasema akamtazama Yohana, Petro na wengine waliokuwa nao,
and they knew they were not very educated.
na wakajua walikuwa hawajasoma sana, na wakajua siri moja,
And they knew one secret. These people must have been with Jesus.
watu hawa lazima walikuwa naye Yesu.
Listen to how they talk.
Sikiza vile wanavyozungumza,
Look at the boldness of speech.
tazama ujasiri wa maneno yao, tazama maisha yao maombi,
Look at their prayer lives. They knew of necessity they must have been with Jesus.
wakajua kwa lazima walikuwa na Yesu.
That is what will happen to you and to me once we have been with him.
Hivi ndivyo inafanyika kwako na kwangu wakati tutakapokuwa naye.
But you see, you can't wait until you go back to the burning bush.
Lakini unajua hauwezi ngoja mpaka utakapoenda kwa kichaka kinachoungua.
You see, you can't wait until you go to the power room.
Hauwezi ngoja mpaka uende chumba cha kutiwa nguvu.
You can't wait for his presence after you are done with the temple prayers.
Hauwezi ngoja uwepo wake mpaka utakapomaliza maombi ya hekaluni.
You know, I was running with Peter and John.
Ilikuwa nikicheka na Peter na Petro na Yohana,
They were going to the house of prayer to pray.
walikuwa wakienda nyumba maombi kuomba.
And they are not coming out, they are going into the house of prayer.
Hawatoki, wanaelekea nyumba ya maombi.
And then the need arises
Na hitaji linatokea kumponya kiwete.
to heal the cripple. You see, when the need arises, it's too Late to pray.
Unaona, wakati kazi inapotokea imechelewa kuomba.
If you haven't been praying, the minute you are called on that phone call that there has been an accident, it's too late for you to pray.
Kama hujakuwa ukiomba, wakati umepigiwa simu ya dharura ukaambiwa kumepatikana ajali, utakuwa umechelewa.
Peter and John are going to the house to pray.
Petero na Yohana wanaelekea nyumba ya maombi kuomba,
And the cripple extends the hand to ask them for something.
na kiwete anaonyesha mkono akitarajia kitu.
Probably if it was you and I, we would have said, wait until we go to the house of prayer and then we'll come back.
Labda kama niwe nami tukimwambia ngoja mpaka tuende katika nyumba ya maombi tutarudi,
But it might be too late by the time we come back.
lakini inawezekana kuwa umechelewa tutakapokuwa tukirejea.
When the need arises, it's not time to pray, it's time to declare.
Wakati neno inatokea si wakati wa kuomba, ni wakati wa kufanya matangazo.
When need arises, it's time for you to enter into your office and command things to happen.
Wakati neno inatokea ni wakati wa kuingia katika ofisi yako na uamuru mambo yatendeke.
Suppose they were waiting for God who only resides at the temple.
Labda kama angengojea Mungu ambaye anaishi kule hekaluni,
They would have gone to tap power. You know, we have all these Christianese jargons.
wangeenda kugusa kuweka nguvu. Unajua kuna madhehebu haya ya Kikristo mengi.
You know, Christians have their own language. It's called Christianese.
Amina.
And you can know those who are not Christians because they don't know the language well.
Unaweza jua wale ambao sio Kristo sababu hawajui lugha kikamilifu.
And that's when we come to the house and we have only one way of testifying.
Na hiyo ndio maana tunakuja nyumbani, tuna njia moja tu ya kushuhudia.
And if you don't act composed,
Na kama wewe si mstaarabu,
you don't behave in a certain way,
haueneni kwa mwenendo fulani,
you still haven't learned the Christianese language.
wewe haujajifunza mienendo ya Kikristo.
Sometimes you don't have to learn the language.
Wakati mwingine hupaswi kujifunza lugha.
You just have to speak the language of the Holy Ghost.
Unapenda kuzungumza lugha ya Roho Mtakatifu.
They said, silver and gold I have none.
Akasema dhahabu na fedha hatuna,
But what I have I give unto thee. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk.
na kile ninacho nakupatia katika jina la Yesu Mnazareti, inuka na uondoke.
And you know, a preacher said,
Unajua mhubiri mmoja akasema
the church of today cannot say silver and gold I do not have.
kanisa la leo haliwezi sema dhahabu na fedha sina.
We have a lot of that.
Tuna wingi wa hizi vitu.
Because I believe in prosperity, but that's what most of the churches have only preached.
Naamini kwa ufanisi ambao makanisa mengi yanahubiri haya.
And because the church of today cannot say the first part, silver and gold I do not have,
Na kwa sababu kanisa la leo haliwezi kusema sehemu ya kwanza dhahabu na fedha sina, hawatasema sehemu ya pili.
they will never say the second part. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk.
Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, inuka na uende.
Even the Bible says in the book of Revelation, you think you are rich and you are wealthy.
Hata kitabu cha Kutoka chasema unafikiri wewe ni tajiri na wewe una mali.
Now, I am not glorifying poverty.
Mimi
Sisifu.
sisifu ufukara,
Umaskini. Because even Jesus had money.
sababu hata Yesu alikuwa na pesa
And it wasn't little. It wasn't little.
na haikuwa karari, haikuwa kweli.
Why did he need Judas to keep the bag? If he only had change, what would he need Judas?
Kwa nini alihitaji Yuda kuweka mfuko wa pesa?
He even had a treasurer.
Hata alikuwa na karani wa pesa.
So don't tell me I need to be poor because I'm a Christian.
Useme napaswa kuwa maskini sababu mimi ni Mkristo,
But if my wealth is only limited to this world,
lakini kama utajiri wangu ni wa hapa tu ulimwenguni huu,
I will say with Paul, then we are of all people the most miserable.
nitasema kama Paulo, kwa watu wote sisi ni bure.
So back to the message, God is not limited to one place.
Tukirudi katika ujumbe, Mungu hajafanyika kuwa Mungu wa sehemu moja.
God is not limited only to the temple. Wait until we pray so we can come back and heal him.
Mungu si wa hekaluni tu, tuende tutarudi.
God is not only limited to the burning bush. Let's wait and see the burning bush and then we can come back.
Mungu si wa kichaka kinachoungua, wacha tuone kichaka kiungua kisha tutarejea.
You know, last night when I was waiting for this message,
Jana usiku wakati nilikuwa nikingoja ujumbe huu,
something that always happens happened again.
jambo ambalo hutendeka kila mara likatendeka tena.
My wife could not be able to come today, so I'll tell you something about her.
Mke wangu angeweza kuja, kwa hivyo nitawaambia jambo kumhusu.
Mama Gadua, don't tell her I say this. I said, Mama Gadua, don't tell her I say this.
Mama Gathua, usimwambie nimesema haya.
When I'm preaching, my wife is worried whether I'm really fully prepared.
Wakati tunapohubiri, mke wangu anashauku kama kwa hakika nimetayarisha.
So she said, you've been Out there cleaning all those cars for all this time. Do you know you're preaching tomorrow?
Anajua umekuwa huko nje ukiosha magari wakati wote. Je, unajua unahubiri kesho?
I have sharing the word, I can't forget.
Napenda kushiriki neno.
But you see, God does not have to be confined in my prayer closet.
Lakini unajua Mungu hapaswi tu kuwa Mungu wa mahali pangu pa maombi.
And true, I do have a prayer closet and I do have a small one where, I just put it on and I kneel down and pray.
Ndiyo, nina mahali pangu pa maombi, natengeza, naenda napiga magoti, naomba.
But I can't wait always to see him in the prayer closet.
Lakini siwezi ngoja kila wakati kumuona mahali pangu pa maombi.
That's a very small place for me to confine God into.
Hapa ni mahali padogo sana pangu kumweka Mungu.
So I said, yes, I know I'm preaching.
Nikasema ndiyo, najua nahubiri.
Because sometimes he will speak to me when I'm looking after Jethro's sheep.
Sasa wakati mwingine nilizungumzia wakati nachunga kondoo wa Jethro.
Some people didn't get that. It just went over their head.
Watu wengine pita tu kwa kichwa chao.
I said I don't have to be in the prayer closet for me to meet with God.
Nimesema sipasi kuwa katika mahali pangu pa maombi kukutana na Mungu.
Sometimes I'm looking after Jethro's sheep. I'm cleaning my cars.
Wakati mwingine ninachunga kondoo wa Jethro, naosha magari yangu, lakini nasikiza uweponi mwake.
But I'm listening in his presence. We have to be attuned to hearing God.
Lazima tuwe tumeshikamana kusikia Mungu,
Because I have found out,
sababu nimepata kujua
for some Christians, the problem is not that they don't pray.
kwa Wakristo wengine si shida kwamba hawaombi, ndio wanaomba, lakini wana maisha mara mbili.
They do pray, but they have two lifestyles. And I'm not talking about sin.
Na sizungumzi kuhusu dhambi, sizungumzii dhambi,
I'm not talking about sin. I'm not even talking about commitment, because commitment talks about legality. It's like you're obligated.
si hata zungumzii mambo ya kujitolea, ni kama umeamrishwa.
I'm talking about two lifestyles, one of prayer
Nizungumzia maisha mara mbili, moja ya maombi
and another one of the regular things we do.
na ya mambo mengine ya kawaida tunayofanya.
We call them the secular and the divine.
Tunasema mambo ya ulimwengu na mambo ya kiroho.
So when I'm in church, please do not interfere. That's my time with God.
Mahali nipo wakati ni usiingilie tafadhali, ni wakati wangu na Mungu.
When I am praying, do not interfere, because that's my time with God.
Kila nachoombea usiingilie, sababu ni wakati wangu na Mungu.
But after I've prayed, I leave my life there.
Na baada ya kuomba ninawacha hiyo hapo.
Now I can go to work.
Sasa naweza enda kazini, na namaanisha kazi nzuri,
And I mean good work. Real, genuine, kazi ya halali. It's good work.
kazi nzuri, kazi halali.
Whatever it is, what I do, I have this life here that is secular.
Kile ambacho nafanya katika maisha yangu ni hapa mambo ya ulimwengu,
And then I have another life which is different. Don't touch that part.
na kisha na maisha mengine ambayo ni ya kiungu, siguze hapo,
But the two ought to be married.
lakini yote ni yangu.
Because if you are a child of somebody,
Kwa sababu wewe kama ni mwana wa mtu yote, mtu fulani,
are you their child only when you're in their home, and then when you go to meet with your friends, you're not their child?
je, wewe ni mwana unapokuwa nyumbani ukienda kukutana na marafiki, wewe si mwana?
When my kids were small, I used to teach them what to watch at home and what not to watch.
Wakati watoto wangu walikuwa wachanga, niliwafunza cha kutazama wakati sipo na cha kile ambacho hapaswi kutazama.
And if my son came to your house when he was small,
Na kama kijana wangu angekuja kwa nyumba yako akiwa mchanga
and you put a TV program that he knows we don't watch at home, he wouldn't watch.
na uweke kipindi ambacho unajua tutazami nyumbani, hangekitazama.
In other words, he was my son when he was home.
Kwa njia nyingine, alikuwa mwanangu akiwa nyumbani,
He had my culture when he was at home.
alikuwa mfano wangu na tamaduni zangu akiwa nyumbani,
And when he came to your home, he was still my son.
na akija nyumbani kwako anabaki bado kuwa mwanangu.
That is what it means. You are made in the image and likeness of God. That's what it means. You are made in the image.
Hivi ndivyo namaanisha kwamba umefanyika kwa mfano na sura ya mwana wa Mungu.
Do people look at you at work and wonder whose son you are?
Je, watu wanakutazama kazini wanashangaa wewe ni mwana wa nani?
They look at you, they say, when she's reading those choruses in the church, she's a child of God.
Wanasema anapoongoza hizo pambio kanisani,
But when you come to work, if you offend them just like this,
na ukija kazini ukimkosea tu kidogo hivi,
You mess the schedule a little.
Uweze kuchambua tu taratiba ya kazi.
Some people will even tell you, you see my other side, as if they were supposed to have another side.
Watu wengine wakaona utaona sehemu nyingine kama wana sehemu nyingine.
We ought to be submerged in Him
Yatupaswa kuzama katika yeye
like a sponge in water.
kama sponji inaporushwa, inapozamishwa ndani ya maji.
Such when you look, you can't really tell where the sponge ends.
Ukitazama haujui mwanzo na mwisho.
It's in the water and the water is in the sponge, everybody is in, you know.
Iko ndani ya maji na maji iko ndani ya sponji, kila wamechanganyikana.
There ought not to be a part of us that is God and another part of us that is ordinary.
Haipasi kuwa sehemu moja yetu ni Mungu, sehemu nyingine ya kawaida ya kidunia.
I have found where the problem is.
Nimepata mahali shida iko.
Mostly the problem is not sin. Most of these Christians on their own, they can live without sin.
Wakati mwingi si dhambi, Wakristo wanaweza kuishi pasipo dhambi.
The problem is not even commitment, because they will go and participate in church programs more than most of us.
Shida si hata kujitolea, wataenda wanaweza kushughulika mambo ya kanisani zaidi ya wengine.
The problem is there is so much division of the secular and the divine.
Shida ni kuna mgawanyiko wa mambo ya kiulimwengu na mambo ya kiungu.
And so what is the solution?
Jibu liko wapi?
I will worship God in the church.
Nitamwabudu Mungu kanisani,
I will worship God in my prayer closet.
nitamwabudu Mungu mahali pangu pa maombi,
And not leave him there. Then I will walk with him for the rest of my day.
na nikitoka hapo nitatembea naye siku yote.
Now every sinner becomes a mission field.
Every sinner.
Every sinner becomes a mission field for me.
Kila mwenye dhambi anafanyika kuwa shamba langu la misheni.
You know, when I'm traveling, I like having my Bible.
Ninapotembea napenda kuwa na Biblia yangu na nasoma Biblia.
And I'm reading it. And the person next to me is just looking.
Na mtu ambaye karibu nami anaangalia.
You know, you can tell when they are looking.
Unaweza jua unapomtazama.
And they are thinking, this is one of those ultra-religious people who cannot talk to us.
Na labda nafikiria huyu ni mtu yule wa dini ambaye hazungumza nasi.
Oh, and then I might start a conversation like this.
Na naweza anza mawasiliano kwa jinsi hii.
Oh, where are you going, by the way?
Na unaenda wapi lakini?
Some people will not answer you, so you keep your peace.
Watu wengine watakujibu, unatulia tu.
Or something like, is this your final destination?
Na kitu kama hii, umefika mwisho wa safari yako.
Oh, you are from that city. Oh, I have been there.
Wewe ni wa mji wao, nimekuwa huko.
And then they say, what were you doing there?
Na unakuuliza ulikuwa unafanya nini kule?
Oh, I have some Christian friends. I had come to preach there.
Oh, nina marafiki wa Kristo nilikuwa nimekuja kuhubiri kule.
Oh, we have this Christian organization called KCFA, so I came there for a meeting.
Tuna ushirika huu wa Kristo unaitwa KCF, nilikuwa nimekuja kwa mkutano.
And before KCFA ends, it merges into something that might steer them into the gospel.
Na kabla KCF haijaisha, unaweza kuwazungusha waingize kwa Injili.
Brethren, let us not be so saved until we are of no other use.
Wapendwa, tusiwe tu tumeokoka hatuna kazi nyingine.
Some people are so holy on the other extreme,
Watu wengine watakatifu sana,
they are of no other good.
hawao ulimwengu huu hauna maana.
They would be more comfortable up there.
Hakutakuwa na kazi kule.
Oh, I still have some work here, I'm not going.
Niko na kazi hapa, bado siendi.
That's what Paul said.
Hivi ndivyo Paulo alisema.
I don't know what to choose.
Sijui nichague nini.
For me to live is Christ, and to die is gain.
Kwangu kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
And I do not know what to choose.
Sijui nichague nini.
Some of us are so worldly, we know we are not going.
Watu wengi tunapenda ulimwenguni sana, tunajua hatuendi.
Others are so heavenly, they cannot be of help to anyone.
Wengine ni wa mbinguni sana, hawezi kuwa msaada wote hapa.
We are the salt, not of heaven, the salt of the earth.
Sisi ni chumvi, si ya mbinguni, chumvi ya ulimwengu.
Jesus is enough salt in heaven.
Yesu ni chumvi tosha kule mbinguni.
This is where he needs me.
Hapa ndipo ananihitaji mimi.
There are no sinners in heaven.
Hakuna wenye dhambi mbinguni, wako hapa.
They are here. There are no sick people in heaven.
Hakuna watu wagonjwa mbinguni.
Haven't you read no more sickness and no more tears?
Je, hakusoma hakuna magonjwa tena, hakuna machozi tena?
This is where we are needed.
Hapa ndipo tunapohitajika.
And so, as I was studying the word,
Na kwa hivyo nilipokuwa nikisoma, nilipokuwa nikichambua neno,
I found I cannot be a part-time Christian.
nikapata kujua kwamba siwezi kuwa Mkristo wa wakati fulani.
You know, Americans are clever.
Wamarekani ni watu wajanja.
They don't give benefits to part-time employees.
Hawatoi fidia kwa watu ambao sio wafanyikazi wa kudumu.
Yet some Christians are part-time Christians and they want benefits.
Lakini Wakristo wengine ni Wakristo wa mara kwa mara, lakini wanataka fidhiha.
How stupid do you think God is? How stupid do you think God is?
Wewe unafikiria Mungu ni pumbavu kiasi gani?
We have to be full-time Christians for us to live the full-time benefits.
Yatupasa kuwa Kristo wakati wote ili tuweze kupata fidhiha.
You know what is even worse?
Wajua ni nini ambayo ni
Some are per diem Christians.
ya kuharibu sana? Wengine ni wa leo mpaka siku nyingine unapohitajika.
As needed. When there is need, you can call us.
Mahali kuna hitaji unaweza tuita.
Pastor, we will come. When there is another fundraiser, we will come.
Mchungaji, wakati kuna mchango mwingine tutakuja.
When there is a fasting week, we will come.
Wakati kuna juma la kufunga tutakuja.
And on Sunday, if I'm leading the service, I will be there, Pastor.
Na baada ya ibada kwa mkutano tutakuwa hapo mchungaji.
If you give me to sing a chorus, I will come.
Ukiniambia nipe pambio nitakuja.
Per diem Christians.
Kristo wa mara kwa mara wakati unapohitajika.
When they are needed. Now, if there are no benefits for part-time Christians, what do you think about per diemers?
Kama kuna bidii kwa Mkristo ambaye si
You might not even get the shift. It will be picked by those who are.
hata wakati wa kutumika utapata, itapatia mtu mwingine.
God would rather pay them overtime
Mungu halipi muda wa ziada kwa sababu watu wamejitoa.
because they are committed. He will pay them time and a half.
Ukiwalipa saa na nusu
Then you start seeing, oh, so and so, their things, but his things always go well.
unaanza kuuliza, mambo fulani mambo yake yanaenda tu vizuri.
Why do the things of Pastor Doreen, they are always going well. I don't know why.
Kwa nini mambo ya mchungaji Doreen yanaenda tu vizuri?
She's getting overtime.
Anapata muda wa ziada saa na nusu,
Time and a half. Because she's full-time.
sababu yeye ni wa kila wakati.
I would rather be full-time in the house of God.
Na ni heri niwe wa wakati wote nyumbani mwa Mungu.
You know, sometimes people ask me, what do you do?
Watu wengine wananiuliza unafanya nini?
And I'll say, I'm a full-time preacher.
Na nasema wajua mimi ni mhubiri wa kila wakati.
But then I go from city to city and I tell them what I do for a living.
Na kisha naenda mji baada ya mji mwingine na naambia watu vile ninavyofanya kwa maisha.
Because believe it or not, whether you are a pastor or not,
Amini usiamini, kama ni mchungaji ama siye,
whether you are a minister or not,
kama wewe ni mtumishi ama si mtumishi,
you are supposed to be a full-time Christian.
unapaswa kuwa Mkristo wa wakati wote.
Now, as I close to finish, I want to tell you something.
Nikaribia kutamatisha na kuambia jambo.
How can I have this close relationship with God?
Naweza kuwa na uhusiano huu wa karibu na Mungu kivipi?
Because we are talking about closeness and relationship.
Kwa sababu tunazungumzia ukaribu na ushirika.
God always gives an answer to those questions that you're not even asking,
Mungu anatoa jibu kwa maswali hata ambayo haujauliza, sababu anajua.
because He knows them. I will tell you what I have found.
Nitawaeleza kile ambacho nimepata kujua.
If you find something more, you can add it there.
Ukipata mambo zaidi unaweza kuongezea hapo.
God spoke to Joshua, and Joshua had seen how Moses walked with God.
Mungu akamzungumzia Yoshua, na Yoshua alikuwa ameona vile Musa alipotembea na Mungu.
You know, the Bible says in the book, I believe it's Psalms 103
Biblia inasema, naamini Zaburi 103 ama 107
or 107. It says God showed his ways to Moses
inasema Mungu akadhihirisha njia zake kwa Musa
and his deeds to the children of Israel.
na matendo yake kwa wana wa Israeli.
Would you rather see the miracles or know God's ways? What would you?
Unataka kuona miujiza ama njia za Mungu?
I know what to choose.
Najua kile nitakacho kuchagua.
I want to know his ways because once I know his ways, then miracles will follow.
Nataka kujua njia zake kwa sababu nikishazijua njia zake miujiza itafuata.
You can see miracles and not be a committed Christian.
Unaweza ona miujiza na uwe Mkristo ambaye anajitolea,
But you cannot know the ways of God and remain an ordinary Christian.
na huwezi jua njia za Mungu na ubaki Mkristo wa kawaida.
So God speaks to Joshua, and he says, just as I was with Moses,
Mungu anamzungumzia Yoshua na anamwambia kama nilivyokuwa na Musa, hivyo hivyo nitakuwa pamoja nawe.
so shall I be with you. It goes without saying that if you do what Moses did,
Na kama kusema ufanye vile Musa alivyofanya,
then I'll be with you as I was with Moses.
na kisha nitakuwa nawe kama vile nilivyokuwa na Musa.
So Joshua wants to know, what is it that I'm supposed to do?
Na Yoshua anataka kujua ninapaswa kufanya nini?
And here comes the answer I promised you earlier on.
Na hapa kuna kuja jibu, nilikuahidi hapo awali.
God told Joshua in the book of Joshua chapter 1 and verse 8,
Mungu akamwambia Yoshua katika kitabu cha Yoshua 1:8,
and this book of law shall not depart from your mouth,
na hiki kitabu cha sheria kisiondoke kinywani mwako,
and you shall meditate on it day and Night.
Na
You shall make
utakitafakari usiku na mchana.
How many times? Not twice. It doesn't. It's not like medication morning and evening.
Ni mara ngapi? Si kutafakari asubuhi na jioni.
You know, some people read that and they think, oh, in the morning and then I wait in the evening.
Watu wengi wanasema nita asubuhi na kisha ningoje jioni.
I believe God meant all day and all night.
Naamini Mungu alimaanisha usiku wote, mchana wote na usiku wote.
And there is your secret.
Na hapa ndipo kuna siri.
You shall confess the word, you shall speak this word day and night.
Utalizungumza hili neno mchana na usiku.
What about when I'm alone? What about when I'm alone?
Na je, wakati niko peke?
This book of law shall not depart from your mouth.
Kitabu hiki cha sheria kisiondoke kinywani mwako.
Sometimes I have to speak the word to myself.
Wakati mwingine nazungumza neno kwangu mimi mwenyewe.
Sometimes I have to speak the word to my circumstances.
Wakati mwingine nazungumza neno kwa hali zangu.
That's what Jesus did.
Hivi ndivyo Yesu alivyofanya.
Jesus did not get up and start speaking about the wind with the others.
Yesu hakuinuka akaanza kuzungumzia upepo na wengine.
You know, Jesus could have joined them.
Yesu angeungana nao.
Oh, you know, we are going to die in this storm.
Mwajua tutaangamia katika upepo huu.
Who told you you were going to die in the storm?
Nani aliwaambia utakufa katika upepo huo?
When he told you, let's go to the other side, he knew you were going to arrive. Otherwise, he would have said, let's go and die in the storm.
Alipokuambia uende upande mwingine, ng'ambo ile nyingine, alijua mtafika. Angesema mtaenda kuangamia.
His word still remains, let's go to the other side.
Neno lake linabaki, wacha twende ng'ambo nyingine.
Yes, there are storms, but let's go to the other side.
Ndiyo kuna upepo mkali, lakini twendeni ng'ambo nyingine.
Yes, there are storms related to children, but let's go to the other side.
Ndiyo kuna dhoruba ya watoto, lakini twende ng'ambo nyingine.
Yes, there will be bills to pay, some of them looking like a storm, but let's go to the other side.
Ndiyo kuna mambo ya kukaribia ambayo yanatufanyia yanaonekana kama dhoruba, lakini twende ng'ambo nyingine.
Until he tells me let's go and die in the storm,
Mpaka wakati atakaponiambia twende tuangamie katika dhoruba,
there is no plan for me to die in the storm.
hakuna mambo ya kukufa katika dhoruba.
My plan is to go to the other side.
Mpango wangu ni kwenda ng'ambo nyingine.
And so there lies the secret of God to Joshua, and this morning to you.
Na hapa ndipo siri ya Joshua inapofunuliwa, na hivyo hivyo kwangu asubuhi ya leo.
You shall meditate on it here.
Tatafakari hapa.
What do you meditate on when you're working those overnight?
Unatafakari kuhusu nini unapofanya kazi usiku?
Preacher, don't even go there.
Mhubiri, usiende hata hapo.
What programs do you watch at night when you're working alone?
Unatazama vipindi gani unapofanya kazi peke yako usiku?
Preacher, I can't believe you went there with me.
Mchungaji, sioni siamini uko hapo nami.
You shall meditate upon this book of law day and night.
Utatafakari kuhusu hiki kitabu cha sheria mchana na usiku.
And this book of law, because it's all you are meditating on, shall not depart from your mouth.
Na hiki kitabu cha sheria ambacho ndicho unachokitafakari hakitaondoka kinywani mwako.
Because out of the abundance of the heart, the mouth speaks.
Kwa sababu kutoka ndani ya wingi wa moyo mdomo unazungumza.
Don't be shocked when you hear that sinner just utter a curse.
Usishtuke unaposikia mwenye dhambi akinena maneno yasiyofaa.
You know, back home, we used to go to the well to get water.
Wajua kule nyumbani tulienda kisimani kuteka maji,
And the water would be so clean on top.
na maji yalikuwa masafi sana hapa juu, lakini chukua kijiti uyachambue,
But if you take a stick, you see all the stuff coming up.
uone uchafu wote ukielea.
That's how some sinners are.
Hivi ndivyo wenye dhambi walivyo.
Even some Christians.
Hata Wakristo wengine
A problem comes and it stirs them.
shida inakuja na wanachukua,
Oh, then you see what is coming out.
na kisha wanaona kile kinachotokea ndani,
Because out of the abundance of the heart, the mouth speaks.
kwa sababu toka ya wingi ulio ndani ya moyo wako mdomo unazungumza.
But when I'm speaking in tongues, in the most holy faith I'm building myself, all that stuff is coming out and it's being replaced by the Spirit of God. That's why, like Paul, I wish all of you would speak in tongues.
Lakini napozungumza kwa ndimi na lugha isiyoeleweka, inapotoka ndani ya moyo wangu, nafurahia mawasiliano na Mungu. Hivyo ndivyo Paulo alipomaanisha.
I long for a time when we will come here and one of you will stand and say, I am glad I speak in tongues more than all of you.
Natazamia wakati tunapokuja hapa wote na tuweze kusema nafurahi naweza zungumza kwa ndimi zaidi ya kila mmoja wenu.
That's what Paul said. I can't believe he even said that.
Hivi ndivyo Paulo alivyosema. Siamini alisema haya.
But this is Paul saying, I am so glad I speak In tongues more than all of you.
Huyu ni Paulo akisema, ninafurahi kwamba naweza zungumza kwa ndimi zaidi ya kila mmoja wenu,
Because he knew that's how he was building himself in the most holy faith.
kwa sababu alijua hivi ndivyo alikuwa akijijenga ndani yake kwa imani ambayo ni takatifu.
So God gave us a secret in Joshua.
Mungu alitupatia siri katika Yoshua.
Read the word, meditate on it.
Soma neno, litafakari.
The same thing with Paul.
Na hivyo hivyo na Paulo.
Paul says that I want to know him.
Paulo anasema nataka kumjua.
I want to know him.
Nataka kumjua.
Can that become the cry of your heart? I want to know him.
Je, hiki kinaweza kuwa kilio cha moyo wako, nataka kumjua?
Brethren, time passes so fast. Let that be our desire. I want to know him.
Wakati unayoomba haraka sana, wacha iwe ni shauku yako, nataka kumjua.
Because all the money we are spending, all the years trying to follow,
Kwa sababu miezi yote, miaka yote tunayotumia,
all the buildings and all the goals that we are trying to build here as an existing city,
sababu mijengo yote, mipango yote ambayo tunajaribu kuweka hapa kwa mji ambao ni wa kudumu, yote inaishia kwenye sanduku.
it all ends in the box. Because believe it or not, you can't go with it anywhere.
Sababu amini siamini, hauwezi enda nayo mahali popote.
You know, this week I read something, and this is not the word.
Juma hili nilisoma mahali, na hili si neno.
Somebody had sent something, maybe you have seen it.
Mtu akanitumia kitu, labda umeiona.
And it said that there was a husband who was so stingy.
Na inasema kuna mume ambaye alikuwa mkono gamu sana.
And as a dying wish, he said, put all my money in the box. I want to go with it.
Na wakati anakufa, jambo ambalo alisema ni ya kwamba mlete pesa zote hapa, tutakwenda nazo.
I have worked hard. Put all of it in there. I want to be buried with it.
Nimefanya kazi sana, wekeni yote kwa jeneza nizikwe nayo.
And so when they came for the funeral, the wife had promised, yes, I will send you with everything.
Walipokuja kwa mazishi, mkewe alikuwa amemwahidi kwamba ndio nitakutuma na kila kitu.
They buried the guy. And the wife said, open that box.
Wakazika yule
I had something to put in. Put in an envelope. The wife put in an envelope.
mke akafungua, akasema fungua ile sanduku, akaweka bahasha.
And then another sister followed her. Sister, I can't believe you.
Na dada mmoja akafuta akamwambia, dada, siwezi kuamini, umeweka pesa zake zote hapo.
You put all his money there? And she said, I gladly did it, sister.
Na akamwambia, nafurahi nimefanya dada.
I collected all his money and put it in one account
Nikachukua pesa zake zote nikaweka katika akaunti moja
and wrote him a big check.
na nikamwandikia cheki kubwa.
As long as he cashes it, it's his.
Akiweza kupata pesa ni zake.
That's a sister walking in the Holy Ghost.
Huyu dada anatembea katika roho, ndani ya roho.
Because the truth is, there are no banks there.
Ukweli ni hakuna banki kule.
You can't cash it.
Hauwezi kupata pesa.
You can't take nothing.
Hauwezi kuchukua chochote.
But what we do here
Lakini kile tunachofanya hapa kitadumu milele.
will last for eternity. It will follow us.
Itatufuata.
That's why we have to have more knowledge of God.
Hii ndio inatupasa tuwe na hekima nyingi ya Mungu.
And so this is what you're going to do to have that constant flow.
Na hivi ndivyo tutakavyofanya. Tuwe na hata mtiririko huo.
You are going to get a book and read.
Utapata kitabu na usome.
Shut that TV and read a book.
Zima hiyo televisheni, soma kitabu.
Listen to some good music.
Sikiza nyimbo nzuri za Injili.
Now, the anointing you got in your burning bush
Upako uliopata kwa kichaka kinachoungua utakufuata kwa gari yako, utakufuata kazini, na utakaporejea nyumbani watu wataanza kuona mabadiliko.
will follow you in the car, follow you at work, and when you come home, people will start seeing a change. Your children will see a change.
Watoto wako wataona mabadiliko.
They'll be, I didn't know my dad can pray.
Sijui kama baba yangu angeweza kuomba.
Oh, I was shocked when Dad said he will pray before we go to sleep.
Nilibaka sana niliposikia kwamba baba taomba kabla tuende kulala.
You know, some children will faint if their dads led the prayer.
Watoto wengine waanza kuzirai kama baba zao wangeongoza maombi.
They'll be like, you mean dads can pray?
Wanakuniambia baba anaweza omba.
Brother, I don't know, I'm happy today.
Wapendwa, nina furaha leo,
But it's a serious message.
lakini ni ujumbe wenye maana sana.
So it's good when God gives us a serious message and gives us joy.
Ni vizuri Mungu atupatie ujumbe wa kumaanisha na tupatie furaha.
And I decided to do something for you.
Na nikaamua kufanya jambo kwa ajili yenu.
You know, you have to orient somebody to a job.
Lazima ufanyishe mtu kama mtihani kidogo na kazi.
You don't hire somebody and just send them to the field. Everywhere they
Haumwajiri mtu na ukamtuma akafanya kazi, haiwezekani.
I know some people don't know what to read.
Najua watu wengine hawajui cha kusoma.
And I decided to give you two Books I'm reading.
Nikasema nitakupatia vitabu vingi ambavyo nasoma.
Not to give you the titles. I don't give books.
Sikupatia, napatia tu kichwa, sipeani vitabu vyangu.
Because if you give somebody a book, I've realized people don't read them.
Ni kwa sababu ukipatia tu kitabu nilipata kujua kwamba watu wasomi.
It didn't cost them.
Haikuwa gharimu kitu chochote.
But when it costs you, you are good with it.
Lakini gharimu kitu utasoma.
I read this book first time in 1986.
Nilisoma kitabu hiki mara ya kwanza mwaka 1886.
Now, I know some of you think I belong to the age of dinosaurs.
Najua watu wengi watasema kwamba mimi ni wa zama za kale.
It's called Faith Testimony by T.L. Osborn. Yeah, T.L. Osborn.
Faith.
Faith Testimony.
Shuhuda za Imani by T.L. Osborn.
This is a book I would recommend for every Christian who can read.
Hiki ni kitabu ningetaka kila Mkristo aweze kukisoma.
It's called Faith Testimony.
Kinaitwa Shuhuda za Imani.
It's very hard to get it.
Ni ngumu sana kukipata.
So you search it on Google, you might find it. I have two copies, but I'm not giving up.
Kitafuta kwa Google unaweza kupata, lakini nina vitabu vile lakini sitapeana.
When I bought, they were like four, so I still know there are two more there.
Na nadhani nilinunua, najua kuna mbili mahali.
And then if you can't get that, you can get this one.
Na kama huwezi pata hicho unaweza pata hiki.
This servant of the Lord died in 1948.
Huyu mtumishi wa Mungu alikufa mwaka 1940.
And though he be dead, he still speaks.
Na ijapokuwa amekufa angali anazungumza.
It's called In His Presence
Kinaitwa Mbele ya Uwepo Wake, Ndani ya Uwepo Wake.
by E.W. Kenyon.
Na mwandishi ni E.W. Kenyon.
Normally, I don't tell people what I'm reading because I don't want somebody to think you are proud because you're telling them what you read. But it's important to recommend things for the people of God.
Ni muhimu kuweza kuambia watu,
Because, brethren, we cannot watch endless TV.
wapendwa, hatuwezi kutazama runinga kila wakati.
Pastor, if people read the faith testimony, they will never talk the way we talk.
Mchungaji, watu wakisoma shuhuda za imani wanazungumza vile wanavyozungumza, utajua cha kusema.
You will know what to say. When things come, you will know the exact language.
Mambo yakitendeka utajua lugha ya kusema.
Then people will not be asking, whose son is this one?
Sasa watu watauliza, huyu ni mwana wa nani?
He says God is his dad, but he doesn't speak like him.
Anasema Mungu ni baba, lakini hazungumzi kama Mungu.
You know, you don't want your child looking like the neighbor's kid.
Hutaki mtoto wako afanane na mtoto wa jirani.
That's it, I'm finishing.
Nimemaliza.
But if somebody looked at my child and says, Jimmy looks like your neighbor, the one you lived with in Lawrence, I would have a big problem with it.
Lakini unatazama mtoto wangu aseme Jimmy anakaa kama jirani yako mnayekaa, nitakuwa na shida sana.
I want my kids to look like me.
Nataka watoto wangu wafanane nami.
Does God look at me and think I look like him?
Je, Mungu alitazama na anaona kama anafanana naye?
Or I open my mouth and they say,
Ama nafungua kinywa changu nasema
he looks like God, but the way he speaks.
anakaa kama Mungu, lakini vile anavyozungumza.
I want my looks and my speech
Nataka vile ninavyofanana na maneno ya kinywa changu yote yafanane na baba yangu.
to all reflect my Father. That's why Jesus said, do your good deeds so that the people may give glory to your Father.
Hivi ndivyo Yesu alisema, fanyeni matendo mema ili watu mtukuze baba yako.
So if you forget anything we said,
Ukisahau kitu chochote ambacho
we said it's having God at all places.
tumesema ni kuwa na Mungu kila mahali.
Let's stop building monuments to the place where God appeared.
Tuache kujenga miraba mahali Mungu alipotokea.
I would think you are a baby Christian if you tell me that you're going back to Kenya where you got saved so God can answer your prayer.
Ningesema ni Mkristo mchanga ukiniambia turudi Kenya mahali ulipookoa.
You have to carry his presence with you. We are the containers of glory.
Unapaswa kubeba uwepo wake pamoja nawe. Sisi ni vitu vya kubeba uwepo wake.
I feel like I'll start preaching Christ in me, the hope of glory.
Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu.
In other words, if people are going to see the glory where I live,
Kwa njia nyingine, watu wakitaka kuona utukufu mahali nilipo, lazima wanione mimi.
they have to see me. They have to see that hope in me.
Lazima waone tumaini hilo ndani yangu.
That's what it means. Christ in me, the hope of glory.
Hivi ndivyo maanisha Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu.
Because that's the will of God.
Kwa sababu hizi ndio njia ya Mungu.
Read the word so you can know how to speak.
Soma neno ili ujue maneno ya kuzungumza.
And then somebody will say something like something that was said in a certain Mashakaya, and I started having an indigestion.
Mtu anasema kama jambo nililosikia kwa maombolezi na nikaanza nikasikia si vizuri.
Sometimes people will say something about God and start having a spiritual indigestion.
Watu wanasema kitu kuhusu Mungu na usikie kama una kitu kimeenda mrama.
It's even better when you throw up what they say.
Ni vizuri utapike maneno waliyosema.
The Bible calls it casting out imaginations and every high thing that is exalting itself above how I know God.
Biblia inasema kutoa mawazo na mambo yaliyoinuka ambayo ni kinyume cha Mungu.
Somebody says something and you sort of, ah.
Mtu anasema kitu nasikia kutapika ya.
You say something like, my God cannot do that.
Unasema Mungu wangu hawezi fanya hivyo.
God did not say that.
Mungu hakusema hivyo.
But how will you know what he said if you don't go there?
Lakini utajua ni nini alichosema kama usomi neno lake.
I hope I haven't challenged you so much.
Na natumai sijaweka changamoto sana.
But if I have, I hope that you will carry his presence from here,
Natumai utabeba uwepo wake kutoka hapa, kutoka kichaka hiki kinachoungua,
from this burning bush, and go with him all week.
na uende pamoja naye juma lote.
And when we meet again, we will seriously see the presence of God.
Na tutakapokutana tena, kwa uhakika tutaona uwepo wa Mungu.
Because God has commissioned each one of you, not just the pastors,
Kwa sababu Mungu ameita kila mmoja, si mchungaji peke yake, kufikia ulimwengu.
to reach your world. There are some people, if you never preach to them, they will never be preached to.
Kuna watu wengine kama hautahubiria hawatahubiriwa kamwe.
If they don't see God in you, they will never see him.
Kama haoni Mungu ndani yako hatamuona tena.
You are the only Christ they will ever see.
Wewe ni Kristo pekee utakayemuona.
You are the only face of God that they will ever see.
Wewe ni uso wa Mungu pekee utakaoona.
Brethren, you can't waste more time.
Wapendwa, tuwezi kupoteza wakati mwingine.
Let's not waste more time.
Tusipoteze wakati mwingine.
It's getting closer than when we first believed.
Inakaribia kuliko vile tulivyoamini.
Because believe it or not, whether you waste time or not, 100 years from now, you will not be here.
Sababu amini siamini, upoteze wakati au usipoteze, miaka 100 toka sasa utakuweko.
Let's use our time wisely.
Wacha tutumie wakati wetu kwa inavyofaa.
Let's pray with the word. Therefore, Lord, teach us to number our days that we may gain a heart of wisdom.
Wacha tuombe kwa neno, Bwana tupatie
Do not live for yourself.
hekima ya kuhesabu siku zetu kabla tujaondoka hapa duniani.
Live for something higher. Live for something higher.
Ishia kitu ambacho ni zaidi juu.
Let's pray.
Na tuombe.
We thank you this morning for the word you gave us.
Tunakushukuru asubuhi ya leo kwa neno umetupatia.
Lord, teach us to number our days that we may gain a heart of wisdom.
Bwana tusaidie kuzihesabu siku zetu ili tupate moyo wa hekima.
And help us to draw from the Holy Spirit every day,
Na tusaidie kuchota kwa Roho Mtakatifu kila siku,
so that we may be drawn to you closer and closer until we are transformed into the image of your dear Son.
ili tuweze kukaribia zaidi na zaidi mpaka tufananishwe na sura mwanao wako mpendwa.
Lord, fill us with the Holy Spirit of God,
Bwana tujaze Roho Mtakatifu wa Mungu
so that we may see Jesus as he is.
ili tumuone Yesu kama vile alivyo.
Transform him that thinks he is weak.
Mbadilishe yule ambaye ni mdhaifu.
You are the one who fills those without strength. The Bible says you give them strength.
Wewe ndio unajaza wasio nguvu, bila sema unawapa nguvu.
Strengthen every believer to walk with you to make a difference where they live.
Tia kila mwamini nguvu waweze kutembea nawe mahali wanapoishi.
And when we have transformed our neighborhoods,
Na utakapobadilisha maisha na maeneo yetu,
and when a great revival sweeps this land,
na wakati uvuvio mkubwa utaweza kukuja katika nchi hii,
you will give us a crown of glory.
utatupatia taji la utukufu.
In the name of Jesus we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Thank you so much for listening. May the Lord bless you, Pastor. It's your closing.
Ni asante sana kwa kusikiza na Bwana awabariki. Mchungaji.